Na imenyesha kwa wingi katika baadhi ya mitaa, hali ambayo imeathiri sana miundo mbinu ikiwemo nyumba na hata baadhi ya watu inasemekana kwamba hawajulikani waliko kufikia hivi sasa. Tutawasiliana na baadhi ya wanahabari wenzangu ambao wanaofuatilia taarifa hii hapa jijini Nairobi, na vile vile tukianza kuangalia wale wenzetu ambao wako maeneo mengine, vile vile pia tutakuwa tunaweza kusikia kutoka kwao, manake hizi ni athari za mafuriko ambazo zinashuhudiwa na hii wiki tangu ianze, hata last wiki iliyopita pia vile vile kumekuwa na mvua katika baadhi ya maeneo kuu zaidi hapa jijini Nairobi na viunga vyake, sehemu za Kajiado, sehemu za Machakos na hata sehemu za Kiambu kule. Mvua imeleta mafuriko mingi na pia kupelekea baadhi ya miundo misingi kuharibika. Hata hivyo, tuanze taarifa zetu hivi sasa kufuatilia zaidi kuhusiana na kinachoendelea hapa jijini Nairobi, na ni kwamba watu 6 wanahofia kupotea katika mtaa wa Mathare hapa jijini Nairobi kufuatia mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha huku maeneo mengi yakishuhudia mafuriko katika baadhi ya mitaa ya Nairobi. Kwa sasa mtazamaji, basi tujiunge na mwanahabari Okumu Modachi ambaye yuko katika mtaa wa Mathare pale ambapo ni sehemu ya mkasa ambao kama nilivyokuelezea kwamba kulikuwa na mafuriko makubwa usiku wa kuamkia leo, hali ambayo imeathiri maisha ya watu, mali na hata miundo mbinu mingine. Modachi, nadhani unanipata vyema kabisa, labda tupe taswira kamili, hali ikoje kufikia hivi sasa? Manake kuamkia leo baadhi ya watu hawajulikani waliko, kulikuwa na mafuriko huko, na vile vile je, shughuli za uokozi zinaendeleaje kwa sasa Modachi?
Naam, Manzu, na kupata kwa ufasaha kwa wakati huu. Tumekita kambi hapa katika eneo la Mathare 4A ambapo mvua ambao ulinyesha usiku wa kuamkia leo umeweza kuleta mafuriko ambao umesababisha majanga katika eneo hili, na jinsi tu ambavyo umeeleza ni kwamba wengi wameweza kupoteza mali yao na hata wengine kuhofiwa kupoteza maisha yao. Na kwa sasa niko na wakazi wa eneo hili ambao wameweza kuathirika kwa njia moja au nyingine, na watatueleza ni nini haswa kilichotendeka kwa wakati huu ili tupate ni yapi yamefanyika. Naam, Manzu.
Kwa jina naitwa Evans Omondi, mkaji wa hapa Mathare. Hivi ndio venye mafuriko imetufanya hapa. Tume lose a lot of properties. Watu wetu wengi wamepotea, hatujawaona mali wako sahi. And kama pale kulikuwa na churches, hii maji haijaifanyika, hata El Nino kukunyesha haijaifanyika. Ime extend up to 50 meters. So watu wetu wamekuwa affected and mimi kama mkaaji I'm pronouncing this as a national disaster. So we call upon national government to watume watu kwa ground waangalie watu wetu venye wanakufa. Asante.
Na Manzu, tuzungumze pia na mkazi mwingine ambao pia ameweza kuathirika kwa mafuriko haya.
Kwa majina naitwa Penina Obleka Okech. Mi ni mkazi wa hapa. Tumeweza kuathirika kwa njia saa 5 usiku mpaka asubuhi. Tumeweza kuokoa familia, lakini vitu mingi zimeenda na maji, hata majirani wameathiriwa, kumepata majanga. Naomba tu government ikaweze kutusaidia.
Kwa majina ni Milka Morin. Hii mvua ilianza kunyesha kitu saa 4, by kufika saa 6 hii mto ilikuwa imejaa. Ikuwa ijaa ifike hii side ipite hadi huku, but leo ilipita hadi huku. Ilibidi hata hapa ndani kutoka ilikuwa shida, tulikuwa tunatolewa juu ya mabati. Majirani pia wameathirika, vitu zote zimeenda na maji, hakuna hapa kitu yoyote, hata nguo ya kubadilisha hatuna.
Hujaweza kuokoa chochote?
Sijaweza kuokoa chochote, vitu zote zimeenda na maji.
Na familia yuko wapi kwa wakati huu?
Familia hata sijui sasa mali watoto wako, niko na watoto wawili, kuna grade 2 na wa PP2, wote vitabu zimeenda, hata shule inafunguliwa Monday, sijui venye wataenda shule.
Na tupate taswira ama tupate maoni kwa mkazi mwingine.
Kwa majina naitwa Frederick, na hii kitu ilifanyika, ilianzika kitu saa 3:30 ikileka saa 4 hapo. So kufika saa 5 maji haijawahi furika vile limefurika leo. Tumezoanga roho inakuja kidogo kirudi. Leo imefurika mpaka side ya huku nyuma, kamera kani huku nyuma ilikuwa iko, yani watu wengine walikuwa wanapita juu ya mabati juu nyumba sasa imejaa maji, uweze ukatoroka, vitu zimeharibika, mali zimeharibika. Alafu hapa roho ilikuwa kitu saa 8 jana, tukikaa huko juu ya mabati juu, tuliona mmoja wa mkazi wa hii eneo akipita Akipita juu juu, hii kitu ilikuwa over 6.5 height. Akipita juu akikalia juu ya mabati, na sioni kama alibaki uhai huyo jamaa wetu.
Naam, Manzu, hivyo ndivyo hali ulivyo katika eneo hili, na hapo awali tuliona kwamba uongozi wa jiji hili la Nairobi waliweza kufika eneo hili, lakini kufikia sasa hatujaona msaada wowote ambao umefikia wakazi hawa ama kuweza kuwaokoa kutoka katika hali hii. Na pia hapo awali tuliweza kuzuru maeneo mengine hapa tu katika kitongoji hichi ambapo tulipata kwamba mamia ya wakazi wameathirika pakubwa, hawajui cha kufanya. Wengi wao wamekwama katika majumba mbalimbali ambazo zingine zimeweza kuporomoka, na unavyoona wakazi wanaweza wanajaribu kile wanaloweza kuweza kuokoa mali yao ambazo nyingi zimeweza kulowa kwa maji na zingine zimeenda. Kwa wakati huu Manzu, hiyo ndio taswira kamili. Tutaweza kuzuru maeneo mengine ili tuweze kujua ni nini kinachoendelea katika eneo hili la Nairobi ama jiji hili kuu la Nairobi kupitia kwa hali hii ya mafuriko ambayo iliweza kushuhudiwa usiku wa kuamkia leo.
Asante
Naam Manzu, kutoka eneo hili na kurudisha kwa studio, mimi ni Okumu Modaki.
Modachi, labda kabla hatujaachana na wewe, kuna swali moja hapa labda kwa wale ambao wanaotazama watakuwa labda pia wao wanajiuliza iweje watu wamejenga sehemu hiyo, hayo maji jinsi yanavyotiririka ni kana kwamba hiyo eneo ama eneo hilo lilikuwako ni mito inapita, ni mto unapita ama vile vijimto ambayo inajulikana kama streams ambavyo vilikuwa vinapita hivi sasa, kwamba wamejenga kwenye kingo na vile mvua imeshuka usiku kucha imekuja na maji mengi. Je, ina maana kwamba watu walikuwa wamejenga kingoni mwa mito ama ni vipi ukiangalia hapo?
Naam Manzu, wakazi wanasema kwamba hapa ambapo kuna wale ambao walijenga katika kando la vijimto eneo hili, na ndio sababu kuu ambalo limeweza kusababisha janga hili ambalo linashuhudiwa kwa wakati huu.